Zaidi ya wafanyakazi 25 wa hoteli ya Obama Beach iliyopo katika fukwe za Kiwengwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuangalia upya uamuzi wake wa kuifungia hoteli hiyo kutotoa huduma yoyote kwa watalii na hivyo kushindwa kujua hatima ya ajira zao kwa kipindi cha mwezi mmoja na nusu tangu ilipozuiliwa na serikali ya mkoa huo. Munir Zakaria anaarifu zaidi.
Nadhani watu wengi wanajua nilivyohangaika kwenye kampeni, na hii serikali ndio tulikuwa tunaitaka. Hii serikali ndio tulikuwa tunaitaka. Sasa watu fulani fulani eti wanajiita wawekezaji wanakuja kuchafua.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wafanyakazi wamesema sababu za kufungwa kwa hoteli hiyo ni wivu wa kibiashara baina ya wawekezaji wanaotoa huduma kwa watalii katika ufukwe wa Kiwengwa, ushindani ambao wamesema umewaathiri wao kama wafanyakazi kutokana na ajira zao kutaka kuota mbawa. Aidha, kwa upande wa mmiliki wa mgahawa huo Peter Sipano amesema ameshangazwa na uamuzi wa serikali ya mkoa wa Kaskazini Unguja wa kumfungia biashara yake kwa sababu ambazo amedai hazina mashiko yoyote na sio kweli kama mgahawa huo unapiga mziki mkubwa ambao unawakera wageni.
Ningependa taasisi za serikali ziingilie kati. Namuomba vile vile mkuu wa mkoa aingilie kati, mkuu wa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, japo wanamsema vibaya. Humo hotelini hiyo Bravo ndio inaosambaza maneno kwamba wamempata. Sipendi hilo, sipendi kabisa serikali yetu idhalilishwe.
Hata serikali ya awamu ya tano inasema kwamba ajira kwa vijana, na sisi tumeshapata ajira, lakini nashangaa serikali yenyewe sijui nini, tunashangaa tunafungiwa. Sasa sisi tutaenda wapi? Tupo wafanyakazi 25 hapa. Sasa sisi tutapata mishahara wapi na ili tujikimu, kwa sababu tuna familia na sisi. Watu hapo mitaani ambao hawana ajira, lakini sisi ambao tumeshapata ajira ndio tumeikosa tena ajira.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Bwana Vuai Mwinyi amesema mgahawa huo ulifungiwa kwa mara ya kwanza kutokana na kupiga muziki mkubwa na baadaye kupatiwa ruhusa ya kuendelea kutoa huduma na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo, na kudai kuwa baada ya kupatiwa idhini wameendelea tena kupiga muziki na hivyo kuchukua uamuzi wa kuifungia tena.
Yeye mwenyewe alivyojitetea ni kwamba hakuwaambia wafanyakazi wake kwamba wasipige disco, wakati yeye ndio aliyokuja kuomba na yeye ndio aliyopewa ruhusa. Anasema hakuwaambia wafanyakazi wake wasipige disco, ndio akapiga. Sasa huyo mtu inaonyesha hana dhamana.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.